Mtazamaji, kwingineko ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amefanya mkutano wa mashauriano na makamishna 30 kutoka kaunti zinazoathiriwa na ukame nchini.
Katika mkutano huo, Rigathi amewahakikishia wasimamizi hao kwamba yeye na bosi wake William Ruto kamwe hawatawatumia kwa ajenda za kisiasa wakati wa uongozi wao.
Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Akihutubia makamishna kutoka kaunti 30 zilizokabiliwa na ukame na baa la njaa, naibu rais alisema serikali ya Rais William Ruto itashirikiana na makamishna wote ili kuendeleza uchumi wa nchi na kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameshughulikiwa.
President William Ruto has a huge responsibility to turn around this country. The contribution of the national government administration to his success is critical. And I want to ask you, we work together. Soon we'll call you for a seminar to take you through our manifesto so that you understand it. And together we work on it.
Gachagua alisema serikali itawashughulikia makamishna wote bila kuzingatia msimamo yao ya awali waliposukumiwa kujihusisha na siasa. Aliwahakikishia wasimamizi hao wa kaunti kuwa yeye na bosi wake Rais Ruto hawatawatumia kuendeleza ajenda za kisiasa kwa vyovyote na wala hawana sababu ya kutishika.
I want to assure all of you, your jobs are safe. Safe. Ours is to have a fresh start. A fresh start of engaging and agreeing what we want the national government administration to do for the benefit of the people of Kenya. And there is a lot to be done, by the way. There is so much to be done.
Rigathi alisema kuwa serikali itashirikiana na makamishna wa kaunti katika kutekeleza manifesto yake ili kufufua uchumi wa kaunti.
The governors have resources. If we work closely with them and we create friendship and synergy, those resources can be available to you and our people.
Mkutano huu ulifanyika wakati zaidi ya kaunti 20 zinashuhudia ukame na zaidi ya Wakenya milioni 4.5 wako kwenye hatari ya kuangamizwa na ukame. Margaret Kimathi, NTV.